Game inapofika kwenye penalty, yoyote yule ambaye anaweza akashika utimamu mzuri kwenye upigaji anapata matokeo. Na vizuri naweza nikasema kwamba walistahiki kwa sababu walitaka matokeo, na ndio maana mechi imeisha bila bila, kwamba wamezuia lakini hawakupata kushinda. Kwamba tushukuru kwamba ilikuwa ni mechi yenye ushindani mkubwa na ni mechi ambayo naweza nikasema watu walikuwa wanasema Yanga na Azam ndio mechi ambayo ilikuwa na hadhi ya fainali, lakini jana tumekosa burudani ya hadhi ya fainali. Hadhi ya fainali tumeipata leo. Jana ilikuwa ni mechi ya upande mmoja, Yanga walikuwa wamedominate mpira kwa kiasi kikubwa, lakini leo tumeona timu mbili zikiwa na mbinu ambazo zimeifanya mechi kuwa ngumu, na kila mmoja aliamini kwamba anaweza kushambulia kutokea pembeni na ambayo haikuleta matokeo. Eneo la kati lilikuwa gumu kwa kiasi kikubwa. Tumeona Yusuf Kagoma, mimi naiangalia mechi yake ya tano hii kwamba Singida walikuwa na haki ya kupambana abaki, ameweza kuwasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Bato yao na kina Mzamiru pale katikati na kina Kanute kubwa ambayo hakika imeifanya mechi iwe ngumu. Mechi ilikuwa itawaliki katika eneo la kati na application za kutumia flanks iliweza kushindwa kwa sababu moja kubwa, kwamba mnapoenda kushambulia kutoka kwenye eneo la kwanza na eneo la pili la kiungo, mnavyoenda kwenye eneo la mwisho, eneo la ushambuliaji, lazima muwe na washambuliaji ambao wanaweza kuexpose ukuta wa wapinzani, kitu ambacho Simba na Singida forward line zao zote zilishindwa kufanya hicho kitu, kwamba kulikuwa hakuna mtu ambaye anaweza akaweza kusukumana, kuchallenge mpira kwa kutumia miguu yake, kuweza kutengeneza option za kumuona goalkeeper kwa njia rahisi ili muweze kufunga. Japokuwa tulimuona Onana katika mechi ya kwanza aliweza kufanya hivyo, lakini mechi ya leo ameshindwa kufanya hicho kitu na ameonekana akipiga shuti moja tu la msingi. Kwa hiyo hakukuwa na wale washambulizi ambao wangeweza kuexpose ukuta. Mabadiliko ya baadaye yaliyofanyika kwa upande wa Singida mimi niliyakataa kwa sababu nilichokuwa nakihitaji sikukiona baada ya kuingia Kagere, na nilikuwa najua kwa sababu Kagere yeye sio ball player, miguu yake haiwezi kufanya kazi kubwa kama tulikuwa tunaona kwa washambuliaji wengine. Lakini kwa upande wa Simba niliamini kabisa mechi inaenda kubadilika kwa sababu kwanza aliingia Ngoma, mtu ambaye amekuwa ni mzuri kwenye aerial ball, lakini amekuwa ni mzuri kwenye kufanya distribution ya mipira kutoka engo moja kwenda katika engo nyingine, na pia sio mvivu kuwafika watu miguuni kwenda kupola. Ile iliweza kuwasaidia sasa kuweza timu kutulia na kuweza kuwa na mjongeo mmoja, na pia namna kuexpose ukuta wa timu pinzani. Kuingia kwa Phiri na Miquissone pia kumeweza kuwasaidia, na ndio maana unakuta kwamba dakika 20 za mwisho, japokuwa mpira umeisha golini kwa Simba, lakini dakika 20 za mwisho zilikuwa ni dakika 20 zenye joto kwa upande wa timu ya Singida United. Ni kwa sababu sasa Phiri na Miquissone waliweza sasa kufanya kile kitu ambacho kilikuwa kinahitajika kufanyika tangu mwanzo, kwa sababu mafuadi wote walikuwa wanacheza mbele ya mabeki. Kama wanacheza mbele ya mabeki, ina maana beki anakuwa anaona vitu viwili, anaona mpira na anakuona na wewe mwenyewe. Lakini tulihitaji watu kuwaona ambao wanaweza kuwachanganya na kufichua mashimo ambayo yanaweza kuleta matokeo. Lakini ilikuwa ni mechi ambayo ina ubora mkubwa sana kwa Beno Kakolanya kwenye dakika 90, japokuwa kuweza kufanya hivyo kwenye penalty, na ndio maana unakuta kwamba mechi imeisha bila bila, na kwenye penalty ni matokeo sahihi kwa sababu waliotumia vizuri miguu yao ndio ambao wameweza kusonga mbele.
Vipi kwa upande wa mwamuzi wa mchezo wa leo?
Upande wa mwamuzi wa mchezo wa leo, mimi simlaumu mwamuzi. Nasimama na pointi yangu hiyo hiyo. Mimi nalaumu selection ya mwamuzi. Yaani unajua inawezekana kwenye ngumi tunasema kwamba mtu akiwa na kilo 70 apigane na mwenye kilo 70 mwenzake, kama ikiwa uzito umezidi upunguze. Sasa kwenye mpira tunaangalia kwamba huyu tunayemchagua anafanana na hii game. Yaani hawa waliona kwamba mechi ya Singida na Simba ni mechi ndogo kwa sababu waliona kama Singida ni wadogo. Lakini kiuhalisia mwamuzi hakupaswa kuchezesha hii mechi. Lakini hatuwezi kumlaumu kwamba amependelea Simba au amependelea Singida, sio kweli. Matukio ambayo yamemshindwa ni matukio ambayo yamemshindwa katika pressure ya mchezo, kwa sababu yapo mengine ambayo kayafanya kwa upande wa Singida hayakuwa fair kwa Simba Sports Club. Lakini sasa watu wanaangalia makosa yametokea mengi sehemu gani. Hiki ndio kitu ambacho kinamfanya mwamuzi ahukumiwe. Lakini mimi nasema kwamba aliweza kuimudu mechi yake na mechi imeisha salama, na mwisho wa siku amekwenda kwenye penalty. Ila tuangalie namna ya kufanya selection za waamuzi. Sio kila mechi nyepesi. Mimi siamini kama TFF waliona kama hii mechi ingekuwa na pressure hivi. Waliona kwamba jana ndo kulikuwa na mechi ngumu kuliko leo. Kwa hiyo ina maana mwamuzi yule anaitwa Bitatu nadhani imemzidi game, maji yamezidi unga.